Nataka tuzungumze kuhusiana na maximizing your season, namna unavyoweza kupata faida katika majira na nyakati za maisha yako. Maximizing your season. Mungu namna alivyo design maisha yetu, ameyaweka katika majira, ameweka katika nyakati. Na ukishindwa kujua majira ya kimungu kwenye maisha yako, unakuwa unapoteza kitu kikubwa sana. Miaka kadhaa iliyopita, nafikiri miaka kama 12, 15 hivi, kuna kitu kilikuwa kinanisumbua sana. Tayari Mungu alikuwa amesema na mimi juu ya ninakoelekea, nitakuwa nani hapo baadaye. Na kwa kawaida ukisikia Mungu amesema, kuna namna unatafuta kufanya bidii kuwa vile ambavyo Mungu amekuambia. Kwa unatumia juhudi zako binafsi pia. Lakini kila nilipokuwa najaribu kutumia zile juhudi, nikawa naona sipati matokeo ninayoyataka. Kwa nikaamua kufanya fasting fulani, kufunga kwa ajili ya kutafuta kujua nini hakiko sawa sawa. Sasa nikiwa naendelea na ule mfungo, siku moja niko asubuhi, nikawa nimemtafuta mtu mmoja ambaye alikuwa ni mkubwa sana kwa nafasi kwenye nchi. Na akili yangu ilikuwa inaniambia nikimuona basi changamoto zangu zote zitakuwa zimeisha. Kwa nikiwa asubuhi naomba Mungu anipe kibali mbele ya yule mtu, anipe nafasi, na nikienda anisikilize na nikubali na anipe kile ninachokihitaji. Nikiwa naomba, Roho Mtakatifu akaniambia sentence ambayo ilibadilisha sana maisha yangu. Akaniambia hivi, if you run after men, they will make you their slave. But if you run after men, people will look for you and make you their kings. Hiyo sentensi ilibadilisha kabisa mtazamo wangu, kwamba ukiwakimbilia watu na kuwatafuta watu, watakufanya kuwa mtumwa wao. Ila ukimtafuta Mungu, watu watakutafuta wakufanye mfalme wao. Nikasema from today nitatafuta kujua Mungu anataka nifanye nini kwa wakati gani na majira gani. Ni rahisi sana kutafuta muujiza kutoka kwa Mungu, lakini ukisoma Biblia yako, watu walio wakuu katika historia za kimungu sio wale waliopata muujiza kutoka kwa Mungu, ni wale waliozijua njia za Mungu. Ndio maana Zaburi 103 mstari wa 7, unaweza kusoma pale. Kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 7. Nataka nikuonyeshe kitu pale kwamba kujua njia za Mungu ni superior kuliko kujua matendo ya Mungu. Angalia, anasema alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Musa mmoja aliyezijua njia za Mungu aliongoza taifa za mamilioni ya watu waliokuwa wanatafuta matendo ya Mungu. Ndio maana ukienda kanisani kwa kutafuta matendo ya Mungu, niponywe, nipate kazi mpya, niinuliwe, we ni sawasawa na Waisraeli wengi. Ila wale wanaozijua njia za Mungu wanaweza kuongoza mataifa na taifa. Ndio maana mtu yote ambaye anapata ufunuo wa njia za kimungu hauwezi kumzuia, kwa sababu Biblia inasema pia njia za Mungu ziko juu sana kuliko njia za mwanadamu. Kwa Mungu anapotaka kukuinua sana sana, anakupa revelation of his ways, anakupa ufunuo wa njia zake. Manake ufanyeje sawasawa na kalenda ya mbinguni, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Tafsiri yake nini? Maana yake nisipoteze program ya mbinguni ninapokuwa duniani. Kwa kile kinachoendelea mbinguni at that time ndio wakati huo kinatakiwa kiwe kinaendelea kwenye maisha yangu, ndio kinaitwa season sasa za maisha yako. Sasa ukifuatilia Biblia yako utagundua kwamba Mungu huwa anadili na mtu mmoja kwenye kubadilisha vitu. Fact of one. Siku zote Wanaisraeli walipolia, Mungu akatafuta tu mtu mmoja anaitwa Musa. Akasema nimesikia kilio cha watu, ninakutuma. Maana yake nini? Kukiwa na kilio kwenye familia, anatafutwa mtu mmoja wa kuisaidia familia. Kukiwa na kilio kwenye taifa, Mungu anatafuta mtu mmoja kwenye hilo taifa ambaye atajiposition kwenye nafasi yake ili aweze kutumika sawa sawa na mapenzi ya Mungu yalivyo. Sasa Pastor amezungumza kitu kizuri sana, mstari alioanza kusoma, kwamba assignment ya kwanza ya mtu ambaye anaweza akatembea kwenye majira ya kimungu ni kujua Mungu amemuitia nini. Huwezi ukawa giant kwenye nafasi ya mwingine. You can only be giant in your own lane. Kwa sababu wewe huwezi kujifanya giant, unatengenezwa kuwa giant. Follow me and I will make you. Nifuate nitakutengeneza. Kwa maana yake lazima nijue eneo gani Mungu ameniitia Alafu hapo nikikaa nitembee katika majira ya Mungu katika hilo eneo ili lidhihirike katika kile Mungu ambacho amenichagua kukifanya. Kwa assignment ya kwanza ni kujua kwamba Mungu amenitia kitu gani. Na watu wengi hili swali wanalikwepa sana, kwa sababu anaona kama vile mbona sielewi, mbona sijui. Lakini huwezi ukawa giant wakati hujui kitu Mungu alichokuitia kukifanya. It is quite impossible. Kwa assignment ya kwanza, kabla hujasema Mungu niinue, Mungu nifanikishe, akufanikishe kwenye eneo gani? Moja ya theory ambayo iko duniani ni zile zinaitwa 7 mountains. Milima 7 ya influence huko duniani. Kwamba kuna maeneo 7 ambayo hayo ndio yanatakiwa kushikwa na mtu yoyote ambaye anaanza kusema Mungu ameniita, lazima ajiposition kwenye baadhi ya hayo maeneo. Sasa sio somo langu, lakini nita mention quickly ili unielewe vizuri. Eneo mojawapo ni business. Kwamba kuna watu wanafanya biashara kama hobby, kama taaluma, afu kuna watu wanafanya biashara kama calling. There are people anointed for business. Sasa wewe unaweza ukafanya biashara, it's okay. Lakini kuna watu ambao biashara ni anointing. They are anointed to do business. Kuwa anointed maana yake kuwa divinely empowered to do what you are called to do. Kwamba kama mchungaji anavyohitaji upako kuja kuhubiri, na yeye ana upako ule ule anapoenda kufungua duka lake, anapoenda Dubai, anapoenda China, the same anointing. Kuna watu wako anointed kwenye hiyo business. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya biashara, lakini swali inakuja, are you called to do business? Kwa lazima nijue. Na mimi na biashara, lakini I know I'm not called, I'm not anointed for business. Kwa nafanya kama sehemu ya part time, lakini nina full time yangu ya kitu ambacho Mungu ameniitia. Kuna watu wako anointed kwenye ministry kama alivyo pastor pale. Kwenye ministry, Christian ministry. They are anointed for that. Na utaona grace ambayo wanatembea nayo, neema ambayo inawaendesha kwenye hicho kitu. Wakati wewe uta struggle sana, lakini yeye kuna namna inakuwa rahisi kuliko unavyoweza kufikiria. Kwa sababu they are anointed to do that. Kwa sababu sio kila anaweza kufungua Biblia ameitwa. No way. Sio kila anaweza kuhubiri ameitwa. Kama vile sio kila anaweza kuimba ameitwa kuimba. Kuna watu wanaimba kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Wapo. So there are people who are called into that area. So mimi naweza nikahubiri, lakini I know I'm not called as a full-time minister. I'm so much aware with that. Siwezi kujaribu kuwa hivyo kwa sababu sijaumbwa kuwa hivyo. It doesn't matter utaniambia namna gani, utani encourage namna gani, I cannot make that mistake. Siwezi. Lakini kuna watu wameitwa kwenye media. Media is powerful. Paulo anatuambia kuna kitu kinaitwa Prince of Air. Leo Tanzania tunaweza tukaimba lugha moja, tukazungumza habari moja nchi nzima simply because of the media. Space ambayo sasa yupo. Wanaweza wakaamua kuseti agenda zao wanavyotaka wao. Wote mkaimba wimbo mmoja. Wote mkadiscuss kitu kimoja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wanawalazimisha. Wewe unafikiri ni coincidence? No. There are people who are called into that space. So we need people with faith. Tunahitaji watu pia wenye imani, wenye Kristo ndani yao, ambao media wataiona kama ni instrument ya kupropagate the kingdom of God. So kuna watu wameitwa. Kuna watu wameitwa kwenye industry ya entertainment. They are so powerful. Kuna watu wameitwa huko, wengine ni madancers, wengine ni singers, wengine ni movie actors. Hizo zote ni entertainment. Kuna watu wameitwa huko. Sasa inawezekana wewe umeitwa kwenye hilo eneo. Usio sema mimi bana nimeokoka kwa hiyo hapana, we need people ambao wanaweza waka influence. Leo kuna movie zikizinduliwa dunia nzima inajua kwamba kuna movie imezinduliwa. Leo una struggle na issues za homosexuality na nini, zimeanzia wapi? Kwenye movie. Ni agenda ambayo ilikuwa set long time ago. Wakasema ngoja tuanze kupropagate taratibu. Na sasa hivi wameishusha mpaka kwenye katuni. Kuna katuni wanaoana mwanaume na mwanaume. Tena yule prince ndo anaolewa. Mtoto anaangalia namna hii anasema kama prince ameolewa, basi na mimi pia sina shida kuolewa na mwanaume mwenzangu. It's an agenda. Wana penetrate. Na wanafanya kwa kumaanisha. Sasa kama wewe umeitwa kwenye hilo area, we need your influence in that place. Tunakuhitaji uende huko ka invade your space ili Mungu akutumie kwenye eneo lako. Kuna watu wameitwa kwenye government na politics. Daniels of our times, Josephs of our times, Nehemiahs of our times, wanaofanya kazi ikulu. Nehemia alikuwa ni mfanyakazi wa ikulu, anaongea na mfalme. Daniel alikuwa ni mmoja wa viongozi wakubwa kwenye nchi yake. They were called into politics.
Lakini angalia Daniel, sisi tunamjua tu kama Nabii Daniel, tunasahau alikuwa ni mfanyakazi wa serikali. Kumbe unaweza ukawa anointed apostle and prophet but within the government system. Kwa hiyo hauingii kama mfanyakazi wa kawaida, kama politician wa kawaida, unaingia kama a man or a woman in the mission. Unajua unachokipresent. So kuna watu wameitwa kwenye hiyo space. Kuna watu wameitwa kwenye eneo la family. Na hii ni ajenda ngumu sana sasa hivi. Kuna disintegration kubwa sana ya familia sasa hivi. Kuna watu wameitwa kwenye hilo eneo. Kuna mtu miaka ya nyuma sana alikuwa anaitwa Alice Bailey. Alitengeneza zinaitwa 10 Commandments to Destroy Families on Earth. Miaka 1800 na kitu. You can go and Google. Alitengeneza sheria 10 za kuharibu familia. Zipo na zinafanya kazi. Na zimepenetrate. Ya kwanza ilikuwa take God out of school. Ondoa mambo ya Mungu shuleni. Mmeona kinachoendelea. Vipindi vya dini is no longer mandatory sasa hivi. Sio lazima. Take God out of school. Viko vingi, nenda kasome, sio somo langu leo, nenda kafanye kama assignment. Utagundua kwamba wewe unaweza ukamwona mtu anakaa anazungumza kitu against family, wewe ukafikiri anaongea tu, ana agenda ya kujitosheleza. And they are well funded. Sasa kama hatuna mtu ambaye anaweza kusimama kwa sababu ni space yake akafanya kitu, maana yake tutaomba, lakini hatutaweza kuzuia matukio kwa sababu wenyewe wanafanya wakati wanaomba peke yake. So unapo determine season za maisha yako, unapotaka ku maximize season, maana yake area ya kwanza, Mungu umeniitia eneo gani? Umeniita kwa nani?